Maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7 yakiwadia kila kuchao, wanaazimio la Umoja One Kenya wametoa mikakati watakayochukua.
But only weapon that we have in our hands is our sovereign power to picket, to protest, boycott, and embark on civil disobedience. And we begin this on Friday, July the 7th.
Kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga akisema kuwa wataanzisha mchakato wa kukusanya sahihi za kupinga serikali ya Rais William Ruto.
On that day, 7th July 2023, that this coming Friday, among other activities, we will launch a signature collection to signify our rejection of Kenya Kwanza illegitimate regime and its policies, especially the punitive taxes. As we speak, fuel, food, fare are all going up in prices.
Odinga akiongeza kuwa hawatachoka kupigania haki za Wakenya wa kawaida, akiwasihi Wakenya wote kuungana pamoja na kuandamana.
We are not given to suffering in silence. We don't kneel before dictators and beg for their mercy. Even the few who do still suffer humiliation and even death. So we fight. We express ourselves loudly and clearly on issues affecting us. So we have got to fight, and that fight begins on this Friday. We need unity now more than ever.
Aidha, wanaazimio walisema kuwa maandamano hayo yatafanyika katika sehemu mbalimbali nchini, akisema kuwa maandamano hayo yatakuwa ya amani.
We invite all our people to prepare to join the Kamkunji in Nairobi and in different other places across the country on Friday. I want to repeat that it's not just in Nairobi. It will be in other centers across the country.
Raila akiipongeza mahakama kwa uamuzi waliotoa kuhusu makatibu waandamizi. Dennis Mwendwa, Undugu TV.